Shalom, shalom, Maranatha. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mimi naitwa Mchungaji Adamu Andrea Msema Kweli, niko hapa Tanzania. Ninao ujumbe wa kuongea nawe wewe ambaye unaisikiliza ujumbe huu. Ujumbe unasema yachunguze maisha yako. Yachunguze maisha yako. Na kuna mambo kama manne ambayo ninakushauri na ninakuomba uweze kuyachunguza. Jambo la kwanza, chunguza mawazo yako kama ni mawazo mazuri kwa ajili ya watu wengine. Jambo la pili, chunguza tabia zako kama ni tabia njema. Jambo la tatu, chunguza matendo yako kama ni matendo mema. Jambo la nne, chunguza maneno yako kama ni maneno yaliyo na kweli na yasiyo na uongo ndani yake. Huo ndio ujumbe ambayo ninaomba uweze kutafakari na vitu ambavyo unapaswa kuweza kuvichunguza katika maisha yako. Kuna misemo inayosemwa ya kwamba mti ulio na matunda mazuri ndio upigwa mawe. Mti ulio na matunda mazuri ndio upigwa mawe. Sijakataa msemo huu, nakubaliana nao, lakini mimi ninakubaliana nao 50%. 50% nakubaliana nao, lakini sio 100 kwa 100, kwa sababu kuna mti unapigwa mawe pia kwa sababu kumepanda nyoka. Kuna mti unapigwa mawe kwa sababu kumepanda mwizi. Kuna mti unapigwa mawe kwa sababu kuna kitu kibaya kwenye huo mti. Sasa sio kila mti ulio na matunda mazuri unapigwa mawe. Mwingine unapigwa mawe kwa sababu kuna nyoka kwenye huo mti. Kwa hiyo ni vyema sana kujichunguza, hususan pale ambapo unaposikia maneno, unasemwa maneno, unasemwa maneno, unasemwa semwa kila wakati. Ni vizuri kukaa chini na kuanza kujichunguza. Ninatoa mfano mmoja ambao wanadamu wanapenda kufanya sana. Watu wengi wana nafasi ya kuweza kukagua pesa zao, lakini hawana nafasi ya kukagua mawazo yao, matendo yao, tabia zao na maneno yao, kama ni mema au sio mema. Ujumbe wangu mfupi huo kwa ajili yako, ufanyie kazi na Mungu atakubariki sana. Shalom, shalom. Amen.
Ukitembea naye anakuwa nuksi. Hujanielewa. Na marafiki, waambie ya kwamba mimi ninaye rafiki mmoja ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hawa wanadamu piga kule. Rafiki ambao unamwona haelekea naye, hata kama ni mchumba unamwona haelekea tena.